Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu JDAWI Online TV, lakini pia mtazamaji wa Zainabu TV. Ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa kwanza ya mwaka 2025, niko hapa katika kituo cha Dua Center cha taasisi ya Abuu JDAWI Islamic Foundation hapa katika jiji la Mwanza, wilaya Nyamagana, ikiwa leo ni siku ya uzinduzi wa dawa hii ya Bailasani Sumaku ambayo inaona hapa mtazamaji. Dawa hii mujarabu kwa ajili ya matatizo mbalimbali, na niko hapa na Sheikh Abuu JDAWI kwa ajili ya kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na dawa hii kiundani zaidi. Mimi ni Nasra Shaabani. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, naona leo ni umeanza uzinduzi wa dawa hii ya Bailasani Sumaku katika taasisi yako hii ya Abuu JDAWI Islamic Foundation. Sasa nataka kufahamu hasa kiundani zaidi dawa hii ni mujarabu hasa katika matatizo gani?
Kwanza niseme Bailasani Sumaku sio dawa ya Afrika. Bailasani Sumaku asili yake ni kutoka katika nchi za Khaliji, Mashariki ya Kati. Na hata ukiingia Google, kama wewe ni mjuzi wa kuandika lugha ya Kiarabu, ukidownload application ya alfabeti za Kiarabu kisha ukaandika Shajaratul Bailasani, ikiwa na maana mti wa Bailasani, wale Google watauleta ule mti na wataelezea unapatikana mahala gani, lakini unatatua changamoto zipi.
Kwa maana hii dawa ina mchanganyiko wa miti mbalimbali ama ni mti mmoja tu ambao umetumika hapa?
Vilivyoingia katika dawa hii, kwanza kabisa ghilafu shajaratil bailasani ni yale magome ya mti wenyewe wa bailasani, lakini pia aghsanu shajarati bailasani, matawi ya ule mti wa bailasani, wa judhuru shajarati bailasani, na mizizi ya mti wa bailasani. Lakini kingine kilichoongezeka kutoka nje ni mizizi ya majani au ya mti unaoitwa magunguri. Imekatwakatwa, kaushwa, ikasagwa vizuri, ikaingia humo, pamoja na dawa inayoitwa mkuu wa liwali. Hii ni kiboko kwa ajili ya kukamata wachawi.
Kwa maana miti yote hii hakuna hata mmoja ambao unapatikana katika nchi ya Tanzania.
Mkuu wa liwali pamoja na magunguri vinapatikana Afrika. Na kuna majani fulani yanaitwa jilile, kwa huku Usukumani wanaita mpumbura. Hivi pia vimekaushwa, vikasagwa, vikaingia katika shajaratul bailasani. Kwa hiyo ni kama vile aina tano za miti. Shajaratul bailasani yenyewe pamoja na jilile, pamoja na mkuu wa liwali, pamoja na mkola, vyote vimeingia kwenye dawa yetu ya Bailasani Sumaku. Tayib.
Sasa leo umefanya uzinduzi, lakini tunafahamu kwamba tamati ya uzinduzi huu ni siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 26. Sasa unawaambia nini kwa wale ambao mpaka leo hii bado wana ile wasiwasi kwamba je, hii dawa kweli nikitumia mimi itanisaidia au vipi? Unawaambia nini?
Kwanza niseme dawa zetu sisi huwa hatuzitoi mpaka tuwe tumefanya utafiti. Na baada ya kufanya utafiti tunafanya majaribio. Tukiona imefanya vizuri ndio tunaitoa katika mujtamaa kama hivi. Kwa hiyo niwahakikishie wale ambao watachukua na waliochukua Bailasani Sumaku kwamba ni mujarrab, lakini Bailasani Sumaku ni muadabu na munadham. Utafiti umefanyikia, lakini pia majaribio yamefanyika.
Inatibu nini shingapi?
Kwa hiyo ina uwezo mkubwa wa kutatua changamoto nyingi.
Inatibu nini ni shingapi?
Haya, dawa hii sasa ni imebezi hasa katika kutibu magonjwa.
Dawa hii inapata sifa ya mudhadatu lilhayawi. Mudhadatu lilhayawi ni mfano wa zile dawa antibiotic katika matibabu ya kibiolojia. Katika matibabu ya kibiolojia kuna dawa ambazo ni antibiotic.
Kwa maana dawa hii pia ni kama
Ni kama vile antibiotic, inatatua changamoto nyingi, huenda zinazofahamika na hata zile zisizofahamika, hazijazoeleka katika mujtamaa. Kwa hiyo inatibu maradhi ya kibiolojia ambayo huenda hospitali imeshindikana kuyatibu, lakini pia inakwenda kupambana na nguvu za giza, namaanisha uchawi, miguso ya mashetani, hasadi za watu, vijicho vya watu ambavyo vimetawala kwenye milango ya afya, Milango ya mali, milango ya biashara, ndoa, kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha.
Kwa maana dawa hii ipo pande zote mbili.
Pande zote mbili.
Ipo kwenye upande wa nguvu za giza, halikadhalika pia katika mambo ya kibiolojia.
Ya kibiolojia, afya, lakini pia maisha. Kwa hiyo tutamuelekeza mtu namna ya kuitumia kulingana na matatizo aliyonayo. Wapo watakaoelekezwa kunywa kupitia uji mwepesi, wapo watakaoelekezwa kunywa kupitia maziwa freshi, kuna wengine wataelekezwa kunywa kupitia maji ya vuguvugu, lakini pia wapo watakaoelekezwa kutia kwenye mafuta ya nazi na kupaka, wapo watakaoelekezwa kudeki kwenye majumba yao, lakini pia wapo watakaoelekezwa kuchanganya na chumvi ya mawe kwa ajili ya kukamata wachawi na mashetani wa kijini walioko katika miili na majumba. Kwa hiyo ni matumizi yake ni kulingana na tatizo lake mtu. Tabani.
Na matokeo yake sasa anaweza akachukua siku ngapi?
Ni ndani ya siku 7.
Kwa maana katika wiki moja.
Utafiti na majaribio yetu, dawa hii ni ndani ya siku 7 unaona matokeo biidhnillah, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maarifa ndiyo yanayotueleza hivyo na experience ndivyo inavyotuelekeza hivyo.
Kwa maana katika tatizo lolote lile ndani ya siku 7 unaanza kuona matokeo.
Taban, ndio matarajio yetu iwe hivyo, kwa sababu ndio uzoefu wetu. Tunapomfanyia mtu ndani ya siku 7 huwa anaona matokeo yake.
Sasa na kwa wale ambao tayari wameshachukua dawa hii hapa ya Bailasani Sumaku, unawahakikishia nini mara baada ya kutumia hii dawa?
Niseme wafuate maelekezo, kwa sababu kuna usemi unaosema man asaba tariqa wasala wa man akhtaa tariqa dhalla, mwenye kupatia njia hufika kule anakokwenda, na mwenye kupokosea njia kule anakokwenda hawezi kufika, hupotea. Kwa hiyo ukifuata utaratibu kama tutakavyokuelekeza namna ya kutumia Bailasani Sumaku, mimi nawahakikishia wanakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Haya, okay. Sasa kwa wale ambao watakuwa wanahitaji hii dawa lakini wako nje ya Mwanza au pengine yuko katika jiji hili la Mwanza lakini hafahamu anakupatia wapi au pengine anaweza ikapata wapi hii dawa.
Taban, kwanza nimeona comment kupitia YouTube zetu Abuu JDAWI Online TV, lakini pia nimeona comment kupitia TikTok. Kuna watu wanaomba waweze kuipata dawa hii. Niwahakikishie kwamba sisi ni waaminifu na ni waoga wa amana za watu, kwa sababu leo utafanya dhulma, lakini kesho utasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kukutumia mahala popote ambapo DHL huduma yake inapatikana. Kwani tunatuma Marekani, tunatuma Uingereza, tunatuma Botswana,
Kwa maana si ndani ya Tanzania tu lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania.
si Tanzania peke yake, mpaka nje ya mipaka, mahala ambapo huduma ya DHL inapatikana tunakutumia. Lakini pia kwa wale walioko Tanzania, mfano Dar es Salaam, tunatuma kwa mabasi. Kwa wale ambao wako Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga, Mbeya, Iringa, Mtwara. Lakini kwa wale walioko Zanzibar bado hatujaweka utaratibu huo, isipokuwa kama wana ndugu Dar es Salaam tunaweza tukamtumia ndugu yake kisha akamsafirishia kwenda Zanzibar. Kwa mahala popote ulipo dawa itakufikia.
Na kwa yule ambaye anatamani sasa kukutana na yeye mwenyewe binafsi, anakupataje?
Taban, hatujakuwa na utaratibu wa kumfuata mteja kule aliko, isipokuwa wateja wanafika ofisini kwetu, kituoni kwetu. Kwa hiyo ninapatikana hapa jijini Mwanza, mjini katikati, mtaa wa Unguja, Mbugani, soko jipya au lilipohamia soko kuu kwa sasa. Maana kwa sasa ukisema soko jipya unajua ni lile lililojengwa la Mama Samia lililopo soko kuu kwa sasa kwenye ofisi za BAKWATA mkoa, ndipo tunapopatikana. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaonana na mimi. Kuonana na mimi utaratibu wake, kwanza unafungua faili kwa gharama shilingi 5,000 tu. Then tunachukua maelezo, hayo maelezo tunayafanyia uchunguzi, kwa sababu kile anachokieleza mgonjwa kile dalili zake zimeelezwa kwenye vitabu. Mfano kuna kitabu Wiqayatul Insani minal Jinni wa Shaitan, kila kitu kimeelezwa. Kama ni sihiri itafahamika, kama ni miguso ya kishetani itafahamika, kama ni hasad itafahamika. Lakini pia tunacho kitabu kinachoitwa Asarimul Battal. Vyote hivi viwili vimetungwa na Wahidi Abdisalami Bali. Wameeleza dalili. Kwa hiyo kupitia maelezo utakayotupa tutaoanisha na maelezo katika yaliyo katika vitabu, tutajua tatizo ni nini, kisha tutakupangia gharama za matibabu, utaanza kutibiwa.
Na mtazamaji, dawa hii ya Bailasani Sumaku unaweza kupata hapa katika kituo hiki cha taasisi ya Abuu JDAWI Islamic Foundation Katika jiji hili la Mwanza, wilaya Nyamagana, hapa soko jipya Mbugani, katika mtaa huu wa Unguja. Na dawa hii ni mujarabu katika matatizo yote kwa wale ambao watakuwa wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali, matatizo ya kishetani, halikadhalika pia matatizo ya kibiolojia, masuala mazima ya uzazi, masuala mazima ya changamoto za majini na mashetani wachafu ndani ya nyumba. Hii dawa ni mujarabu kwa ajili ya matatizo hayo hapo. Katika taasisi hii ya Abuu Jawad Islamic Foundation imekuandalia dawa hii kwa ajili ya matatizo yote ambayo yanakusibu wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi. Wakati ni wako kuchukua hii dawa, kwa sababu dawa hii ndio matatizo na solution ya changamoto zako zote ambazo zinakusumbua. Siwazi, Abuu Jadal Islamic Foundation ipo kwa ajili yako, na dawa hii pia ni kwa ajili yako ya mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi. Na nikukumbusha mtazamaji, uzinduzi huu umeanza leo hii tarehe 24 mwezi wa kwanza 2025, lakini pia utaenda kutamatika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2025. Na dawa hii pia utaipata hapa hapa utakapofika katika siku hiyo kuanzia kesho, kwa maana tarehe 25, lakini pia tarehe 26 utakapofika hapa, dawa hii utaipata kwa shilingi 10,000 tu. Wakati ni wako. Mimi ni Nasra Shaabani na hii ni Abuu Jadawi Online TV, lakini pia Zainabu TV.